Salaam, alafu elezea nini kilichokutoa Mtwara mpaka Dar es Salaam. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sada Mkudile. Nimekuwa, yani kilichonivutia zaidi nilikuwa nikimfuatilia sana Sofia kwenye mtandao wa jamii. Nilikuwa namfuatilia sana masomo yake mpaka akaanzisha ile kuanza kukusanyana wanawake wa Kiislamu. Nakumbuka tukachanga, nikaja hapa msimu uliopita. Msimu wa kwanza kuhudhuria hii event ni ile ya mchango, tulichanga 10,000 sio 20,000. Tukavaa sare ya kijani, yani kijani iliyopoa. Tangu wakati huo nimekuwa nafuatilia sana sana sana. Hicho tu. Sababu napenda sana Uislamu.
Na umetoka Mtwara
Pengine
Nimetoka Mtwara
mpaka leo kwenye darsa.
kufuata darasa.
na unawaambia nini wakazi wa Dar es Salaam ambao pengine hawakupata bahati kuhudhuria mwaka huu?
Wakazi wa Dar es Salaam na karibu ya Dar es Salaam kama Bagamoyo, kuna watu walikuwa wanakuja hapa. Kwa hiyo na washauri au nawaomba wapende kuhudhuria kwenye event kama hizi. Kuna kujifunza mambo mbalimbali ambayo yahusu Uislamu na Ramadhani. Maana kama alivyosema Sheikh Chizenga, hii ni jahazi ya kwenda peponi. Watu wengi tumekuwa tunafunga au tukifunga hatuelewi au hatujui nini maana ya Ramadhani au nini kifanyike ndani ya Ramadhani.
Haya, mimi na swali la uchokozi. Ni kwa mara ngapi umewahi kumshuhudia Ukti Fatuma Mdidi na live, na leo umejisikiaje pengine kumuona kwenye ukumbi huu?
Fatuma Mdidi nimemuona hii leo mara ya pili, ingawa sikujitambulisha au sijitambulishi.
Naam.
Leo tu nimwambia dadangu yule mwingine na Salaha Nasra, kaambia mara nyingine kwa sababu natoka mbali niandaliwe zawadi yangu.
Nasra. Ehe. Au sio eh? Sawa. Sasa tunataka tumlete Ukti Fatuma Mdidi Mtwara. Utakuwa tayari wewe kuwa mwenyeji wake? Tuliandae jambo kwa baada ya Ramadhani inshallah kupitia Islamic Modest Women,
Inshallah namkaribisha sana Mtwara, karibu sana Mtwara.
au sio?
Yeah.
Inshallah khair.
Inshallah.
Asante.
Haya.
Umetosheka. Asante.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.